Jina la Yesu Kristo tunaja mbele zako. Mafundisho tunaweza enda kufundisha Jehova, ndio kamlinde mfundishaji wetu Jehova, sababu tukufu na sifa ni zako. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Praise Lord. Ten Commandments kwa Bible inatoka kwa kitabu gani? Nani anajua? Exodus 20 verse chapter what and verse? Chapter 20 verse 2. Inasema, I am the Lord your God who brought you out of Egypt where you were slaves. Sasa tutaanzia kwa commandment namba 1. Nani anaijua? Inasema, mwabuduni, msiabudu miungu mingine bali mimi ndo nafaa kuabudiwa. Kwa kizungu inasema worship no god but me. Kuna watu wanaenda kuabudu miungu mingine, kuna miungu ng'ombe, miungu jua, watu wengine pia wanaabudu milima. Haifai. Namba 2, do not make yourselves image of anything in heaven or on earth or in the water under the earth. Yamaanisha msitengeneze sanamu na kuziabudu. Wengi hutengeneza sanamu za ng'ombe, sanamu za nyoka na wanaziabudu. Haifai. Namba 3, msitumie jina langu kwa mambo ya uovu. Do not use my name for evil purposes. Watu wanaswear na kwa promise za uongo. Wanasema kesho nitakununulia kitu fulani, kifika kesho haonekani. Acheni. Observe the Sabbath day and keep it holy. Watu badala ya siku ya Sabbath day ndio watu wapumzike, wao ndio wanaweka nguo wanafua hiyo siku. Acheni. Respect your father and mother so that you may live long in earth. Hapa wangapi waheshimu wazazi wao? Wengine wakiambiwa osheni vyombo, kwani ni vyangu, si ni vyako? Sioshi, acheni. Do not commit murder. What is murder? Kuua. Hapa inasema usiue. Pia kukatisha mtu tamaa ni kuua. Mtu alikuwa anataka kufanya kitu, ukamwambia we huwezi, huwezi kuchora, huwezi, utafanya hiyo kitu. Hiyo ni ku commit murder. Do not commit adultery. Msizini. Do not steal. Wanafunzi, mtu akiweka kalamu vibaya, mi sina, ni yangu, tuache. Do not accuse anyone falsely. Ni wewe ndio umevunja kikombe, lakini sister yako ndio utasema yeye ndio amevunja, ama ni paka, kwani alikuwa yakunywa nayo chai. Muache. Do not desire another man's house. Do not desire his wife, his slaves, his cattle, his donkey, or anything else that he owns. Mtu amenunua dera yake, ushasema mi nataka kununua kama ile. Haifai, muache. Na sheria, ukivunja sheria moja umevunja zote. Thank you.